Ili tuweze kupambana na magonjwa yasiyoambukiza, nyinyi waandishi wa habari mnatakiwa mtumie nafasi yenu, kalamu zenu kuzielimisha jamii, kwa sababu kutibu ni gharama, na sote tunasema kinga ni bora kuliko tiba, lakini kutibu ni gharama. Sasa tukiweza kuwekeza kwenye kinga, manake tutapunguza haya magonjwa, na njia moja ya kuwekeza ni kutoa uelewa au taaluma kwa jamii, waelewe vile vichocheo au tunaita risk factors ambazo zinapelekea kutokea milipuko hii au magonjwa haya yasiyoambukiza. Ziko nyingi sana, nitataja kwa uchache tu. Moja ni mlo usio sahihi. Mlo usio sahihi. Hapa tunaangalia kiwango kikubwa cha mafuta, kiwango kikubwa cha sukari, kiwango kikubwa cha chumvi, lakini pia bado mwamko wa jamii kujua kwamba miongoni mwa vyakula ambavyo kila siku mtu anatakiwa kula, matunda na mboga mboga ni vitu vya lazima. Wengi wetu tunachukulia kwamba mboga na matunda, tunaposema mboga kwa lugha ya Kizanzibari tunakusudia mboga za majani. Tukiwa bara mboga, hata samaki ni mboga, nyama ni mboga, lakini nazungumza mboga kwa lugha ya Kizanzibari kwa maana kwamba mboga za majani. Bado tunachukulia kwamba ulaji wa mboga mboga za majani na matunda ni kitu luxury. Ni mtu anakula by the way tu, lakini sio kama ni mlo rasmi. Inatakiwa tuhesabu kwa jamii ielewe kwamba ndani ya mlo yetu ni lazima kuweko na component hiyo. Lakini pia kuna matumizi makubwa ya chumvi. Wazanzibari tunakula sana sana chumvi, na chumvi ni moja katika kichocheo kikubwa cha kupata magonjwa ya shinikizo la juu la damu. Ndio maana mgonjwa anakuwa lazima aambiwe kwamba pamoja na dawa hizi nilizokuandikia, hakikisha unapunguza kadri inavyowezekana chumvi kwenye chakula. Sukari, matumizi ya vinywaji vyenye sukari nyingi, iwe ni vya majumbani au ni vya viwandani, sukari ni sukari. Wengi wetu tunapenda sana sana kunywa soda haya, juisi za makopo, lakini hata zile juisi tunazofanya majumbani, mtu amechukua matunda yake, lakini bado anaongeza tena sukari. Hii si sahihi. Na hii matokeo yake nini? Inaongeza mwili, inatengeneza kitu, uzito unaongezeka, obesity inaongezeka. Juzi mlisikia hapo Mheshimiwa Waziri wa Afya alitamka kabisa kwamba Zanzibar inaongoza kwa watu wenye kuwa na uzito uliopindukia. Sasa ni hatari, kwa sababu ukishapata hiyo pressure haiko mbali, sukari haiko mbali. Nani wa kuifahamisha jamii? Ni sisi tulioko hapa. Watu waelewe kwamba mlo unaofaa tupunguze nini, tuongeze nini. Matumizi ya tumbaku nayo mmoja katika risk factor kubwa ya magonjwa yasiyoambukiza, hususan jamii ya kansa. Na si lazima yule mvutaji tu, lakini hata mtu aliko pembeni pake tunamuita second hand smoker. Na hawa ndio wanaathirika zaidi, kwa sababu mimi nikivuta hapa na share na wenyewe, moshi ninaotoa ni mwingi kuliko ninaovuta mimi. Ina maana nyote nyewe hamko salama. Na sasa hivi Zanzibar tumefika pahali pabaya, matumizi ya tumbaku hizi za kitaalamu au tunaita shisha yanakuja kwa spidi kubwa sana sana.
Kushughulisha mwili manake kazi zinazofanya zitufanye tuwe tunatoka jasho, mapigo ya moyo yawe yanapiga kidogo, tuwe tunatembea kwa miguu, ama kuendesha baskeli, tuende katika maeneo yetu ya kujishughulisha, tuwe tunafanya mazoezi, tunashiriki michezo aina mbalimbali. Yaani huo ndio mtindo bora. Tuwe tunakula vizuri, tusitumie tumbaku na bidhaa zake, na tusinywe pombe. Tunacheki afya angalau mara moja kwa mwaka, lakini kila umri unavyoongezeka zile regular health check up uziongeze. Ukiongezeka, ukifika umri kama wangu angalau mara tatu kwa mwaka.
Na ukubwa wake na nini, lakini asilimia zaidi ya 80 yanaepukika na yanadhibitika. Kwa hiyo asilimia 20 tu ndio labda. Kwa hiyo mnaona kwamba ni kiasi gani tunaweza sisi waandishi wa habari, sisi wanahabari kuielimisha jamii ikaondokana na kupata haya magonjwa, kwa sababu ukweli ni kwamba anapozungumza daktari kwamba Mnazi Mmoja dialysis zote zimejaa, sijui wapi na wapi, ni Watanzania wangapi Wazanzibari wenye uwezo wa kuafford hayo matibabu? Wangapi? Wengi? Wachache sana. Kwa hiyo unakuta kwamba watu wetu wengi wanakufa kwa sababu Hawana uwezo, lakini hawana ile maarifa kwamba nifanyeje. Lakini sisi tukitoa habari wataelimika, tukianza na sisi wenyewe wanahabari na familia zetu.
Wanahabari tuna kazi kubwa ya kufanya kufikisha elimu kwa jamii ili jamii iweze kubadilika.
Swala la afya ni swala la afya, ni haki ya binadamu kuwa na afya njema. Ibara ya 13 ya Katiba ya Zanzibar na ibara ya 18 ya Katiba ya Zanzibar, ibara ya 18 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ibara ya 14 haki ya kuishi. Kwa hiyo hapa tunazungumzia haki ya kuishi ambayo ipo kwenye katiba. Kwa sababu afya mbovu inaathiri haki ya kuishi, ndiyo maana lazima tulinde haki ya kuishi kwa kuhakikisha kwamba kizazi cha leo na kizazi kijacho kinakuwa salama dhidi ya maradhi ambayo hayaambukizi, ambayo akiugua mmoja wetu hapa hawezi yeye kwa mshahara wake na savings zake, lazima tutapitisha bakuli humu